Tuko hapa. Tukasema tuanze kuhubiri staili mpya wakati tumebuni mpango wa kwenda kwa wenzetu Waislamu, tubuni mpango sasa hivi wa kwenda maskani kijiweni. Lakini kijiweni huwezi ukafika kwambia wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu mwenyewe, Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu, juzi niliwapa habari ya mitume, leo nakuja na story nyingine mwanangu. Kuna mwamba mmoja kwenye Bible, huyo mwamba alikuwa anaitwa Samsoni. Baba, huyo mwamba ngumi jiwe mwanangu. Huyo mwamba alikuwa anamshika simba kama nyau, anamgawa namna hiyo. Uongo baba? Huyo mwamba siku moja ameingia kwenye mji walipokuwa wanataka mdavile, akaona huyo hawamwezi, wakamfungia geti. Basi yule mwamba akaja akang'oa geti kaliweka hapa, afu kapanda nalo mlimani mwanangu. Yaani sio kwamba kaliburuza kwenda bondeni, kaenda nalo juu. Oya Yesu mwamba sio mwamba. Oya shetani anatutingisha tingisha nini, tunakuwa hivi tulivyo, lakini siku moja mwamba atarudi. Mwamba akirudi tunaenda zetu maskani heaven. Huwezi amini mwanangu, uko heaven mwanangu, barabara za gold mwanangu. Masela wanasuka, ah, umesemaje mwanangu? Barabara za aina gani baba? Unaambia uko mbinguni mwanangu, utakuwa hiyo mwanangu haina kuumwa, hiyo haina hiyo mwanangu haina fungus, haina nini. Ah, mwanangu ongo. Hata sikia mwanangu, mwamba kaenda zake kule, kaenda kuangalia, anaandaa mageto fulani vya kibabe baba, ukiingia mle babu kama uko kwenye ndege, ndege si ndege. Jesus mwamba si mwamba. Oya mwanangu, mwamba si mwamba. Nikamwambia injili ukienda kuhubiri visiwani au Zanzibar, usifike pale ukaamba kwa namna ya kipekee ambayo tutakombolewa, utasikia da, mbona apiga kelele? Sasa mbona ana hasira? Twende taratibu kidogo kidogo, kwa sababu kama habari zenyewe habari njema, kama habari njema, mbona kuja kwa hasira? Hata twende taratibu, twende taratibu, weka mpira chini basi ndogo ndogo. Yaani na alikuja Yesu, Lengo hasa, lengo lilikuwa kutukomboa. Yaani kila mtu aache ubayawe, sio ubaya wake. Sio ubaya wake, aache ubayawe, awe safi, twende mbinguni. Hapo sawa. Turudi nyuma, Yesu mwamba si mwamba. Lakini ili tuweze kufaa kwenda na mwamba mbinguni, lazima tuwe na moyo safi. Hapa sijui kama mtacheka, lakini inabidi tu Roho wa Mungu ananiambia niseme. Watu wanacheka, huyu naye ana roho wa Mungu. Hii roho ya Mungu ampate wapi? Lakini Mungu anamtumia mtu yeyote. Niliposema hapa na roho wa Mungu ananisukuma, sasa roho wa Mungu madevu, roho wa Mungu.